Watu zaidi ya 3000 wamefanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi. Kati ya hao 11 wameonekana na tatizo la saratani ya shingo ya kizazi na 48 kuwa na viashiria vya ugonjwa huo visiwani Zanzibar. Akizungumza na KTV, Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed ameelezea lengo la kufanya utafiti huo na hatua walizochukua pamoja na kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano zaidi katika hatua pili ya upimaji wa ugonjwa huo.
Kwa hiyo kazi iliyofanyika sasa hivi kubwa ni kuanza kupima watu wetu afya zao, ili tujue, tuchukue tahadhari mapema, tujue kiasi gani cha matatizo hayo yapo na kwa kiasi gani tunaweza tukayatatua. Katika watu 3013 kupata watu 13, 11 tu ndio ambao wana matatizo, ambao wengine wamepata tiba tayari. Watu 48 wana viashiria vya kuweza kupatikana na kensa. Nalo ninasema ni jambo jema kwamba tumeshajua mapema kwamba hawa 48 tunahitaji kuwachunguza na kuendelea kuwatibu ili wasiingie katika mkumbo wa kuwa na kensa kamili. Sasa ombi langu kwa wananchi waendelee katika muhula wa pili unapoanza, ambapo tunakwenda na watu 10,000. Naamini kabisa tutahitaji watu wengi zaidi kufanya kazi, tutahitaji vile vile vifaa zaidi vya kufanya kazi, lakini tutahitaji mashirikiano makubwa sana ya watu wote, wananchi na serikali kwa jumla, kuhakikisha na yenyewe programu inafanikiwa kama hii iliyofanikiwa hivi sasa hivi.
Naye naibu spika wa Baraza la Wawakilishi ambaye pia ni balozi katika mradi huo ameelezea matarajio yao kati ya zoezi hili la upimaji.
Matarajio yangu kwamba tutaendelea kufanya hiyo screening ya cervical cancer kwa wanawake, na maana kwamba tutapata wanawake wengi zaidi, kwamba ushirikiano na serikali ya watu wa China utaendelea kukua zaidi, utakuwa mkubwa zaidi hapa, kwa sababu tulikuwa na hilo suala la screening, lakini kuna na mambo mengine hususan ya kuweza kuwaelimisha, kuwapa huo ujuzi wa watu wetu. Tayari wamejifunza, lakini tunaona kwamba watahitaji zaidi ya hapo. Kwa hiyo pia ni matumaini yangu kwamba kutakuwa na utaratibu maalum ambao utatoa mafunzo. Kwa hiyo nguvu kubwa kabisa iwekwe katika swala zima la kupima hiyo afya ya mwanamke katika masuala ya shingo ya kizazi, kensa ya shingo ya kizazi, lakini vile vile na kampeni iendelee, wanawake waweze kufahamu kwamba uko uwezekano wa kuepukana na maradhi hayo.
Mratibu wa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi Zanzibar, Omari Mwalimu, ameelezea hatua walizozichukua kwa baadhi ya waliokutwa na matatizo hayo pamoja na kueleza lengo lao kwa mwaka 2019.
Mradi huu lengo lake si kuchunguza tu, lakini tunachunguza na pia kutoa matibabu. Kwa hiyo 7 kati ya wale ambao walithibitika kama wana tayari wana saratani wameshapatiwa matibabu, wamebakia 4 nao watapatiwa matibabu. Lakini katika wale 48 wenye dalili za awali, kati ya hao tayari 37 nao wameshapatiwa matibabu, wamebakia wengine 9 nao vile vile watapatiwa matibabu kwa utaratibu ambao tayari umewekwa. Kwa hiyo katika wale ambao wana saratani ambao wamefanya matibabu wako pale wodini wamelazwa na wanaendelea kufanyiwa ufuatiliaji mpaka watapokuwa tayari. Lakini wale ambao wana dalili za awali ambao wamepatiwa matibabu wamepangiwa muda wa kurudi clinic kwa ajili ya kuendelea na ufuatiliaji zaidi. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, na mwakani tukijaliwa tutakuwa tena tuna miezi miwili mingine tofauti kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Tunategemea mwezi wa 6 tutaingia tena ulingoni, na tutakapoingia mwezi wa 6 tuna lengo la kuchunguza tena wanawake 5,000, na alafu tena baada ya hapo katika mwaka huo huo tutatafuta mwezi mwingine ambao tutachunguza wanawake 5,000 mwingine. Kwa jumla kwa mwakani itakuwa ni wanawake 10,000.
Mhudumu wa afya ambaye pia ni mmoja walioshiriki katika zoezi hilo la upimaji watu alikuwa na haya ya kusema.
Kweli tunashukuru kwa wamama wengi wa Kizanzibari wameitikia wito tofauti na tulivyofikiria, kiasi ya kuwa tumefunga hili zoezi tokea Ijumaa iliyopita, lakini mpaka jana bado wamama wanakuja kwa lengo la kuwa wanataka kuchunguza afya zao. Kwa hiyo tunashukuru kwanza wamama wameitikia wito vizuri, cha kwanza, na cha pili pia kwa vile tulikuwa na wamama wengi, hata sisi yani wamama walikuwa wengi, walizidi uwezo wetu. Kwa hivyo next time tutajipanga vizuri. Naomba fursa kama hizi zikitokezea, wamama wawe wanaitikia wito kwa wingi, kwa sababu ingawa bado tumepokea wamama wengi, lakini kuna wengine wanaogopa na wanahofia zaidi majibu. Yaani anasema kama mimi nitakuja, je, nikikuta nina hili tatizo nitafanyaje? Lakini kumbe kinga ni bora kuliko tiba. Ni bora uje ufanye uchunguzi mapema, ujue tatizo lako ili uweze kutibiwa mapema. Kwa hiyo naomba wamama wote wakipata fursa kama hizi waitikie wito, waje wafanye uchunguzi ili waweze kujigundua mapema.
Kumbuka kuwa haya magonjwa yanatibika kwa kiwa na dalili za awali kabla haijawa ile saratani kabisa.
Mradi huu wa upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi ni mradi wa miaka 4 ambao umeanza mwaka 2018 ulioanzishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na watu wa serikali ya China.